Karibu mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti na kuarifu kwamba jumbe ambazo nimepokea hapa ni kinzani kidogo, kwa sababu kuna wale wanaunga mkono, kuna wale wanasema kwamba hatambuliwi na katiba kuwa rais wa taifa, kwa hivyo hawezi kuhutubia bunge. Kipsigei Ronaldo anasema hapa Bomet tuna support rais wetu Uhuru azungumzie kuhusu tangamano. Abdikadin Ibrahim anasema wale tu ambao ni watu ambao wanamuogopa, wanamuomba, wanamheshimu sana ndio peke yake wanaweza kumuunga mkono. Gatetua Nduati anasema ningeomba azungumzie jinsi ya kushughulikia hali ya uchumi na pia ajenda ya 2/3, thuluthi mbili ya wanawake katika uongozi. Alex Kimani anasema asizungumze kamwe, au hutaki azungumze. Justice anasema nimesema Uhuru ampigie naam. Klein Top anasema hafai kuzungumza chochote maana hana mamlaka kulingana na katiba. Na kuna moja imetumwa na aliyekuwa mgombea urais Ekuru Aukot, anasema kwa mujibu wa sheria hususan kipengee kinachohusiana na mamlaka ya rais mshikilizi, nataka kuisoma. Kipengee 134 kinasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta kile ambacho anataka kukifanya kesho hakiko katika mamlaka yake, na ndiposa tunataka kujadili hili tuone ukweli wake. Wakili Duncan Okatch bado hajafika, lakini tuko naye Daktari Solomon Njenga ambaye ni mhadhiri na msomi wa masuala ya uongozi na amani. Karibu sana.
Nashukuru.
Rais ahutubie bunge au asihutubu?
Ukisoma katiba vyema utaona ya kwamba katika kipengee cha 132 kinamruhusu kiongozi ambaye ni president kupeana ama kuhutubia bunge zote mbili. Kwa hivyo sioni vile watu wanasema ya kwamba hastahili kupigia ama kuhutubia bunge.
Naam, daktari, katika hicho kipengee, kwa sababu pia tumekiangazia, kinasema rais anaweza kuhutubia bunge, lakini kwa mujibu wa wengine wanasema kwamba kulingana na kipengee 134 yeye ni rais mshikilizi, rais wa serikali ya mpito, rais ambaye majukumu yake yamepungua kwa mujibu wa sheria, hivyo hastahili kuhutubia bunge.
Yes. 134. Yes. Wacha niseme ya kwamba ukisoma katika kipengee cha 134 kinaongelea juu ya huyu president ambaye yuko sasa, na kwangu mimi hakuna president ambayo ni wa mpito, kwa sababu hakuna uongozi ambao ni wa mpito. Na tukisema ya kwamba tuna president ambaye ni wa mpito, then tunasema ya kwamba hatuna president katika nchi hii yetu ya Kenya. Ukisoma katika kipengee hicho vizuri 134, article 134, utaweza kuona ya kwamba kile ambacho neno ambalo utaweza kuweka mbele ya president haina maana. The bottom line is tuko na kiongozi ambaye ni president, ambaye amekalia kiti, ambaye ako katika State House, ambaye anasimamia nchi hii ya Kenya. Na huyo president ndiye anastahili kuhutubia bunge hapo kesho.
Na tunapoangalia huyo kwanza, kwa mfano nikitumia Ekuru Aukot, kwa sababu tunajua ni mmoja wa wale wahusika wakuu katika kuiandika katiba ambayo tupo nayo kwa sasa. Yeye mwenyewe anapinga hilo, anasema rais hatambuliwi na katiba, hana hayo mamlaka ya kuhutubia vikao vya bunge. Je, katika hicho kipengee 134 kuna mahali ambapo kumetajwa bunge kwa sababu imetajwa kwamba hawezi kuwachagua au kuwasimamisha kazi mawaziri au maafisa wa serikali, mabalozi?
Sidhani kama kuna mahali ambapo imemzuia president kuhutubia bunge. Na ukisoma kama vile rafiki yangu ambaye ni rafiki wangu kabisa Aukot anasema ya kwamba article 134, ukisoma vizuri utaweza kuona ya kwamba katika uongozi wa president hakuna mahali president's power zimekatwa ya kwamba hawezi hutubia bunge. Na sidhani kabisa tukiweza pia kuangalia watu ambao pia wanaosema ya kwamba president asihutubie bunge, wengi ni wa mlengo ule mwingine ambao ulishindwa, na wanasema ya kwamba president hana mamlaka kabisa. Lakini pia ukiangalia hata katika constitution yetu, sidhani kama kuna leadership vacuum. Na kama hakuna leadership vacuum, then kiongozi ambaye amefanya tusiwe na leadership vacuum ni president. Na kama tuna president, yes, president anastahili kuendelea na hotuba yake hapo kesho kama president.
Na anapozungumza katika bunge, tukiangalia bado hiyo misingi ya kipengee 134, nini ambacho anaweza kufanya na nini ambacho hawezi kukifanya katika majengo ya bunge?
Kuna katika majengo sidhani kabisa kama kuna jambo, kuna mambo mengi kama vile appointment. Kuna mambo ambayo president sasa hivi ukisoma 134 vyema utaona ya kwamba mamlaka yake imepunguzwa kidogo kulingana na 134, ya kwamba hawezi fanya mabadiliko katika profound or fundamental changes katika uongozi wa Kenya. Sidhani kama kuna mahali ambapo, na ningetaka kusema hivi, tunasoma kipengee 134 in light of kipengee 132. Na tukisoma, ubaya ni kwamba we are reading constitution in separations of other clauses and articles of the same constitution. Na sipendi kusema ya kwamba mimi sipendi kusoma katiba katika njia moja ama article 1 ama 134 and then you fail to reflect that. Tutaona ya kwamba kiongozi wa nchi ambaye ni president anastahili kuhutubia bunge katika kikao chake cha kwanza, na hiyo iko katika katiba. Ukiona wakati ambapo in 2013 katika mwezi wa 4 tarehe 15 mwezi wa 4 2013, president aliweza kuhutubia bunge na aliweza na hiyo ni constitutional right ya president ambaye yuko. Na tuseme ya kwamba asipo hutubia bunge ni ya kwamba officially bunge ni kama haijafunguliwa officially. Na tukisema ya kwamba bunge haijafunguliwa officially, tunasema ya kwamba development ya katika nchi yetu bado inavutwa nyuma. Na mimi sipendi kusema ya kwamba watu ambao wako katika mlengo wa NASA na wale ambao wako katika mlengo wa Jubilee, wao sasa ni kupigana. Ni wagani ambao wanaongea na ni wagani tumeona ya kwamba president ametoa maagizo akasema ya kwamba kesho hapo saa 8 kulingana na kipengee cha 132 1A inasema ya kwamba president anastahili kuhutubia bunge katika kikao cha kwanza, na Tuesday ya kesho katika saa 8:30 hata imechapishwa katika gazeti. Hakuna mtu ambaye ameenda kotini. Hata huyo rafiki yangu na hata viongozi wa NASA na wengine, hakuna mtu ambaye ameenda kotini kusema ya kwamba ama president hastahili kusimama kesho na kuhutubia bunge. Kwa hivyo hizi tu ni propaganda, kwa sababu kama vile tunavyojua Wanakenya tunasema kwa lugha ya kimombo ya kisasa wamechanuka. Kungekuwa na watu ambao wameenda kotini, lakini up to now hakuna mtu ambaye ameenda kotini, na constitution imesema vile, na pia gazeti imetangazwa ya kwamba katika serikali, gazeti la serikali ya kwamba president atahutubia bunge kesho. Kwa hivyo sioni kama kuna haja ya kuweza kupiga ndomo na kuweza kusema ya kwamba president hana mandate, kwa sababu kile ambacho atafanya kesho, na nitarudia Zubeida, kiko katika katiba. Kama wale ambao wanataka kusema ya kwamba ni president wa mpito, but he is the president. Hata kama ni president wa mpito, wacha niseme hivi, katika hotuba ya president kesho hakuna motion anapitisha. Hakuna motion anapitisha, na ni kuwa welcome the new MPs and the senators, na kuambia kwamba karibuni katika, hongereni, karibu katika kazini.
Kwa hivyo hakuna kitu chochote anaweza kuwa kutoa ahadi, kwa mfano akisema kwamba labda serikali yake inaweza kufanya kitu fulani, au azungumzie mambo ambayo ameyafanya, ama atatumia hiyo kama jukwaa ya kujipigia debe kampeni, kufanya kampeni.
Anaweza wacha niseme asanti, asanti. Hawezi mkataza kama kiongozi, kama president kujipigia debe, lakini pia president nataka kumwambia President Uhuru Kenyatta ya kwamba mahali pa kujipigia debe sio parliament. Kuna huku nje ama amepewa mahali na constitution ya Kenya kuweza kupiga siasa, na sijui kama ataenda pale kuanza kusema ya kwamba NASA sijui nini. Vile anastahili kufanya ni kwamba atoe mwongozo wa Jubilee vile imefanya katika miaka 4 ambayo imepita.
Kama wengine wataona kama hiyo ni siasa, sioni kama ni siasa. President ako na responsibility ya kuambia Wanakenya ya kwamba 2013 mliweza kunichagua na nikaweza kuyafanya maneno haya ama mambo haya, na 2017 hata kama Supreme Court iliweza kugeuza presidency yangu, ninajua ya kwamba katika katiba niko na jukumu ya kuweza kusema ya kwamba hivi ndivyo mambo ambayo tumeyafanya katika manifesto. Pia Uhuru tunamwangazia kesho akimaliza ama kuwelcome the MPs na the senators, kuna mambo ambayo atakayo yasema. Kuna wale ambao wamechaguliwa kama kiongozi wa Senate ama na pia katika na deputy wake, na pia in the parliament kuna kiongozi ama kuna viongozi ambao wamechaguliwa kama speaker wa bunge na mdogo wake, na kuna wale ambao pia ambao wamechaguliwa kama kiongozi wa wengi bungeni na mdogo wake wa the minority leader. Ninatazamia kwamba Uhuru Kenyatta ataweza kuambia kwamba sasa kalieni kiti vile ambavyo parliament imewachagua, muweze kuketia kiti kile na muweze kufanya kazi ambayo inastahili.
Naam.
Sioni kama ni mbaya president kuambia kwamba wale ambao wamechaguliwa kama speaker wa bunge na speaker wa senate washikilie viti. Sioni kama kuna makosa pale.
Na mtazamaji, kukuarifu tu tunapoendelea na matangazo haya, muda usiokuwa mrefu labda huenda tukaelekea katika eneo la Naivasha ambapo tunatarajia kwamba IEBC watakuwa wakihutubu, watakuwa wakitoa hotuba yao kutoka kule Naivasha ambako wamekuwa wakikutana, na tutakupeleka moja kwa moja pindi tu watakapoanza kuzungumza. Kwa hivyo endelea kutegea taarifa zetu. Wanahabari wetu wamekita kambi katika sehemu hiyo kutuarifu na kinachoendelea. Hivyo tegea tu, tutakuarifu na kinachoendelea katika mkutano huo wa IEBC ambako wanajadili mikakati ya kuleta mabadiliko na mageuzi katika mfumo wa uchaguzi, tukitarajia kwamba uchaguzi mwingine utakuwa ukifanyika katika takriban siku 35 hivi, marudio ya kura ya urais. Tutakuwa tukikuarifu na mengi zaidi. Na tukirudi katika kile kipengee ama sehemu ambayo ulikuwa ukizungumzia kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kukifanya hapo kesho bungeni. Na tunaposikia zile kauli ambazo tumezipata kupitia wanahabari wetu, tumeona wengi wanasisitizia masuala ya umoja na amani, lakini kikao kama hiki kinapofunguliwa, umeona kwamba kuna migawanyiko tayari, kuna ule ubabe ambao umeanza kujitokeza. Rais mwenyewe kupitia kauli zake anasema sisi tuna idadi ya kutosha, tunaweza hata badilisha katiba, hatuwahitaji mje bungeni ndio bunge iendelee. Je, hivyo ndivyo rais anastahili kuwa anazungumza wakati kama huu ambapo Wakenya wanataka amani na utangamano?
Naona machungu ya president anaposema ya kwamba wanaweza pitisha mijadala yote bila NASA. Lakini jambo ambalo ningetaka kuadvise president ni kwamba kuna mambo ambayo pia hastahili kuyasema kama kiongozi. Kuna mambo ambayo haustahili kuyasema, kama vile unaweza jipiga kifua ukijua ya kwamba uchaguzi uko katika mwezi ujao. Na labda pia wacha ni mhurumie president na niweze kuingia katika mawazo yake na niweze kusema ya kwamba labda anataka ku win the confidence ya Kenyans ya kwamba katika Jubilee ndio wako na usemi mwingi katika parliament.
Lakini utavutia vipi imani ya Wakenya? Kwa sababu hawa viongozi ndio, hawa Wakenya ndio wamewachagua hao viongozi wa NASA walio bungeni. Kwa hivyo iwapo hauvutii imani ya wabunge, utavutia vipi imani ya Wakenya ambao waliwachagua kwa kusema kwamba tunaweza endelea bila nyinyi?
Wacha niseme ya kwamba president ako right. Wacha sana niseme ya kwamba katika opinion yake bunge inaweza endelea. Na wacha let us separate presidency and the President Uhuru. Mambo ambayo president amesema ni kweli kabisa ya kwamba bunge inaweza endelea. Na ninasema hivi kwa sababu constitution inasema hivyo ya kwamba bunge inaweza endelea bila wabunge wengine. Lakini pia katika demokrasia, ukiangalia katika ulimwengu mzima, demokrasia ni lazima kuwe na wale ambao wanapiga na wale ambao wanakataana na usemi wenyu, kwa sababu pia sio vyema kusema ya kwamba tunaweza pitisha mijadala bila NASA. Niseme ya kwamba tunahitaji NASA katika bunge na katika opposition. Kazi ya opposition ni muhimu sana. It keeps check on the leadership.
Kuna mambo mengi sana ambao wanaweza pitisha ambayo inasaidia tu wao wenyewe. Lakini ukiangalia katika developed countries utaweza kuona ya kwamba opposition is very key in terms of checking the government.
Na ndiposa basi anastahili kuwa anazungumza kwa heshima, kwa mfano, kwa kutumia maneno ambayo ni ya heshima, si kusema kwamba hata mje msije tutaendelea ama tunaweza kupitisha miswada.
Naona ni vitisho,
Oh, ni vitisho tu lakini vitisho ambavyo huenda vikawa na athari, kwa sababu Wakenya wanatazama, Wakenya waliowachagua wanatazama, na wao wenyewe wanahisi kuna migawanyiko ambayo inastahili kuzibwa.
naona ni vitisho na kuweka. Lakini wacha niulize Zubeida hivi ya kwamba je, is it ethically right wananasa kutohudhuria? Kwa sababu sasa inaonekana ni kama tumeegemea sana ubaya wa president ya kwamba hastahili, na ni kweli hastahili kuongea mambo mengine, lakini namuona ni kama ako na hasira kama mwanadamu.
Lakini pia hasira ina hasara. Na ndio posa tumesikia hata wenyewe wakitishana kule nje wakisema tutakuondoa madarakani ukirudi, tutaondoa madarakani huyo akiingia, tutatumia ubabe wetu bungeni. Na kando na hayo ya kuondoana madarakani, kwa sababu muda umekwisha, kuna kauli nyingine ambayo wengi wameitoa hasa kumhusu Rais Uhuru Kenyatta na Ikulu.
Yes. Yeah.
Je, Ikulu inaweza kutumiwa kupiga kampeni? Kwa sababu wakati ambapo viongozi wa bunge, wanasiasa wanaalikwa kwenda bungeni, kuna ubaya wote kwa kufanya hivyo?
Wacha niseme hivi Zubeida, mwananchi yeyote anaruhusiwa through invitation kwenda katika ikulu ama State House, na president ana mamlaka ya kuweza kualika Wanakenya wote, wale ambao huwa yeye anafikiria kwamba wataleta maendeleo ili waweze kuelekea katika ikulu. Lakini sioni vyema kama president anaweza tumia ikulu kuweza kujipigia debe, kwa sababu ikulu sio ya Jubilee. Ikulu ni ikulu, anastahili pia kuinvite hata watu wa NASA mahali pale. Na niseme ya kwamba ikulu sio mahali ambapo unaweza enda tu hivi ukule, ukunywe na utoke bila kutimiza mahitaji yako. Tunaona ya kwamba kuna wale ambao president amewaita ili waweze kuongea mawili matatu juu ya uongozi ambao unakuja. Sioni kama kuna shida kutumia ikulu mahali pale kwa development, lakini ningetaka kumwambia president pia awe makini na awe very careful asiweze kutumia State House kama a political vehicle ya kuweza kujiletea na kujipigia debe.
Naam.
Hata kama ni nyumba yake ambaye amepewa na serikali, anaweza fanya mambo kadha wa kadha, lakini kujipigia debe sidhani kama ni vyema kabisa.
Naam, ni kauli ambazo zilitokana na ule mkutano ambao ulifanyika hii leo ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amekutana na viongozi kutoka jamii ya Ukambani. Wengi wamekashifu, wanasema hastahili kutumia majengo ya bunge kuendesha shughuli kama ya Ikulu kuendesha shughuli kama hiyo. Shukrani sana daktari.
Asante.
Tumepata wosia wako, japo hadi sasa migawanyiko ambayo ipo katika mtandao wa kijamii, wengi wanasema hawamtambui rais kuwa ndiye rais wa taifa, hastahili kufungua vikao vya bunge.
Asante.
Lakini sisi tumekaa ange kufuatilia yote ambayo yanafanyika na kukuarifu. Kesho tutakuwa moja kwa moja kutoka bungeni kukuarifu na kinachoendelea, na hotuba ya rais tutaichambua kwa kina siku nzima kwenye taarifa zetu. Lakini kwa sasa nampisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Nimekuwa wako Zubeida Koome, nasema shukrani za dhati kwa kuchangia katika kufanikisha kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.
KTN News. Get the whole story.
My name is Paul Mwangi. I'm the head teacher, St. Mary's Ruaraka School. We are happy to be part of the Newspaper in Education program sponsored by the Standard Group. This wonderful program has many benefits to our pupils. It has equipped our pupils in reading and comprehension skills.
which translates to better performance in their exams. For the past 1 year, we have seen the pupils' mean grade, especially in English and social studies, move from 75.67 to a mean grade of 80.88. I therefore want to encourage more parents and schools to embrace this program because they stand to benefit a lot.
I am Euphemia Muraya. I am a parent and supporter of the NIE program. The reason I like this program is because I have seen the improved performance even in the national examinations. How it works is that I pay for 88 copies of the Standard newspaper to be delivered to the school. I'm glad it's making a difference to the children's lives, and I would urge you to do the same for a school of your choice.
Excuse me. Listen up. Standard Digital has no outrageous headlines just to get clicks. We take our watchdog role seriously. We bring you the news without any special interests. Accuracy is our first priority. What are you waiting for? Visit www.standardmedia.co.ke now for the full truth. Standard Digital. True, vigilant, unbiased.
So Safaricom ina reward wale customers wanatumia Flex bundles with 3 free Flex units for sending any amount above 100 shillings to another number with M-Pesa.
Mawaidha ya biashara yanaletwa kwako na Safaricom Flex.
Dial star 100 hash or star 200 hash to join Flex today. Switch to Flex. Get more, use everything.
Kutoka maeneo ya magharibi ya Kenya nikiwa Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi na hii ni KTN News.
This is KTN News.
Na popote ulipo, jioni njema, ikiwa ni tarehe 11 mtazamaji, mwezi ukiwa ni wa Septemba 2017. Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji, na moja kwa moja kabla ya kuendelea na taarifa zetu, kuna vidokezo ambavyo tumekuandalia, alafu vile vile tutaangazia taarifa moja tunaipokea hivi sasa kwenye chumba chetu cha habari kutokana na IEBC ambao walikuwa wamefanya mkutano wao mapema hii leo. Naarifiwa moja kwa moja, acha tukupeleke tukuarifu na yale ambayo yameweza kubainika kwenye mkutano wao uliofanywa katika sehemu ya Naivasha kule.
As a successful election come the October 17th. We reckon that we are working together under serious time constraints. It is for this reason that we have on the preparations for the October 17th election. As a matter of fact, this is a duty of every one of us.
Although we are yet to get judgment.
Na mtazamaji, tutarudi muda mfupi tu kutoka sasa. Tunaangazia sauti tuipate vizuri zaidi kuhusiana na yale ambayo yameweza kuafikiwa kwenye mkutano wao kule mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Lakini kabla ya kuendelea, tupate vidokezo ili tuendelee na taarifa zaidi. Moses Kuria na Johnston Muthama kusalia korokoroni baada ya kuzuiliwa kwa tuhuma za uchochezi.
Hata akichaguliwa, we have the opportunity in parliament within 2 months, 3 months tumemtoa.
Tuna uwezo wa kukubandua mamlakani endapo utashinda urais. Rais Uhuru Kenyatta sasa amwambia Raila Odinga. Na muungano wa NASA sasa wadai madhara makubwa ya utasa kwenye chanjo ya pepopunda iliyotolewa kwa wanawake nchini. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Baadaye kidogo tutakupeleka katika sehemu ya Naivasha ili tuweze kupata pia taarifa ya kilichojiri kwenye mkutano wa makamishna katika tume ya IEBC na maafisa wengine wakuu. Hata hivyo, mbunge wa Gatundu ya Kusini Moses Kuria na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Muthama watalala gerezani usiku wa leo katika kituo cha polisi cha Pangani hapa Nairobi kutokana na tuhuma za semi za chuki. Wawili hao, mtazamaji, walikamatwa mapema hii leo mchana katika maeneo mawili tofauti kabla ya kukimbizwa katika makao makuu ya jinai kisha kusukumwa katika kituo cha polisi cha Pangani. Baadhi ya wafuasi wao wakiongozwa na viongozi mbalimbali wa pande zote mbili za Jubilee na NASA walimiminika katika kituo cha polisi cha Pangani wakiwa na mawakili wao ili kuona kama wataachiliwa huru baada ya kuwarai maafisa wa polisi wakiongozwa na kiongozi wa NASA Raila Odinga waliowatembelea viongozi hao na kudai kuwa taifa linarudi katika miaka ya kuzuiwa na vyombo vya usalama bila kujuzwa makosa yoyote. Wawili hao wanadaiwa kutamka semi za chuki wiki iliyopita na juma lililopita mtawalia.
Muthama. Lazima ni Muthama.
Mtazamaji, maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii utayapata kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3, manake ndio kana kwamba mambo yanaendelea kufika katika meza yetu ya habari. Hayo ndio tumeweza kukuletea, lakini mwendo wa saa 3 utapata taarifa zaidi. Kwingineko, muungano wa NASA sasa unaelezea wasiwasi na chanjo dhidi ya pepopunda ambao kiongozi wake Raila Odinga anadai ulikuwa na matatizo makubwa. Kwenye kikao na wanahabari mapema hii leo adhuhuri, Raila amesema kuwa viongozi wa kanisa Katoliki ambao walioibua taarifa za madhara kwenye chanjo walikuwa sawa, wakidai zaidi ya wanawake 5,000 waliathirika. Miongoni mwa madhara ambayo yanayosisitiza ni kusababisha utasa miongoni mwa wanawake. Mtazamaji, tuwe ni radhi kidogo, picha ulizoziona hapo sizo za taarifa ambayo nimetoka kukusomea, lakini mwelekezi wangu ataangazia vizuri utata huu ambao tumeweza kupata hapa studio. Lakini tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho anatarajiwa kulifungua rasmi ama kukifungua rasmi kikao cha bunge la 12. Hata hivyo, mdahalo mkali umeibuka baada ya upande wa upinzani kusema utasusia kikao hicho, kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui.
La taifa la 12 na lile la seneti yatarajiwa kufunguliwa hapo kesho, lakini kasheshe kati ya chama cha Jubilee na muungano wa NASA zinazidi kunoga, wadau wa NASA wakisema kuwa kikao hicho kingefaa kuhairishwa. Lakini Rais Uhuru Kenyatta amesema kikao kitaendelea, wananasa wawepo au wasikuwepo.
Kila siku kututisha, oh, NASA will boycott. It's all right. No problem. No problem. Afadhali amani, peace, peace, boycott, mukae nyumbani. The people who will lose out are the people who you represent.
Wadau wa NASA wanadai kikao hicho kinafaa kufanyika baada ya kubainika wazi ni nani atakuwa rais wa Kenya baada ya marudio ya uchaguzi Oktoba tarehe 17.
President is a lame duck president, is enjoying temporary incumbency, and he has got no moral authority whatsoever to call for and officially open parliament.
Kwa mujibu wa kipengee cha 132 cha katiba, rais anatarajiwa kufungua rasmi vikao vyote vya bunge.
We've not had him being declared. We've not seen him being sworn in. My advice will have been, His Excellency will have waited. Will have waited till after the elections, then sworn in. It's when you can be able to do this. And again, we don't even know who is going to be the president. Unless there's something that Jubilee knows that we at NASA, we don't know.
The term of president begins when the president is sworn in and ends when another one is sworn in. Right now, the president is His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, and until another one is sworn in, the only president we have is His Excellency the President, and he has the powers and the mandate to convene parliament or to address Kenyans.
For us as an opposition, attending parliament tomorrow, it means we will be listening to a stranger in parliament.
If you refuse to participate in the proceedings of the day from tomorrow, you are simply sabotaging the interests of the people who brought you into the National Assembly. Because I was brought to the National Assembly to serve the people of Kimilili and not to serve the president. So I don't care who will address the first sitting of the House, as long as it's within the law, is within the legal framework as provided by law.
Kikao cha kesho kinajiri siku 11 baada ya ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta kufutiliwa mbali na mahakama ya juu. Wakenya wakitarajiwa kurudi debeni kwenye kivumbi ambacho kwa sasa ni kati ya farasi wawili, Rais Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Ilivyo kawaida, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kukagua gwaride mwanzo kabla ya kuingia ndani ya bunge, ambapo anatarajiwa kudokeza ajenda yake kwa wabunge kwa miaka mingine mitano iwapo atachaguliwa tena kwenye marudio ya uchaguzi wa Oktoba tarehe 17. Jeff Kirui, KTN Leo.
Mtazamaji, jioni hii hali imeendelea kusalia tete katika kaunti ya Mandera baada ya wanajeshi wapatao 180 kuingia nchini kutoka Bulahao ambako wamejeruhiwa kwenye shambulizi la wanamgambo wa Al-Shabaab. Maafisa wa usalama sasa wameripotiwa kushika doria kwa hofu ya uvamizi zaidi katika eneo hilo kaskazini mwa Kenya. Miongoni mwa waliolazwa katika hospitali mbalimbali Mandera ni wanajeshi na hata raia kutoka Somalia. Hata hivyo, idadi ya waliouawa bado haijabainika. Kamishna mkuu kaunti ya Mandera Frederick Shisia alithibitisha shambulizi hilo.
Tulisikia mlipuko kutoka upande wa jirani yetu Bulahawa na ikafuatwa na risasi alafu pia na milipuko. Ndipo tukapigiana masimu na ikathibitishwa kwamba walikuwa wamevamiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab.
Naam, ndiyo hali iliyo katika kaunti ya Mandera hivi sasa, ingawa tunaarifiwa kwamba maafisa wa usalama zaidi wametumwa katika sehemu hiyo ya mpaka ili kutunza usalama. Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji, wakati ambapo maafisa wawili katika vyama viwili tofauti wanasalia gerezani kutokamana na semi za chuki, taarifa ambayo tuliangazia zaidi kuanzia hii leo mchana na tutaendelea kuifuatilia. Napumua kidogo tu, tarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.